Pato unanipiga mimi.
Sio kukupiga tu. Nina uwezo hata kukatakata na mapanga. Wewe unanichukulia mimi ni mpumbavu eh? Unaona kama vile mimi sina akili. Nisikilize Recho. Mimi sio mshamba kiasi hicho. Yaani wewe una siku tatu hujalala nyumbani, alafu unachukulia ni kawaida tu. Yaani umerudi wewe unaona ni fresh tu. Mimi sio gogo humu ndani. Sawa? Alafu nimeacha mambo ngapi ya msingi kwa sababu yako? Nimefika mahali nimemwacha hadi mke wangu kwa sababu ya kuonyesha upendo wewe na kuishi na wewe humu ndani, lakini wewe still unaona kama matako yako tu.
Pato, kwenye maisha yangu sijawahi kupigwa na mwanaume yeyote. Wewe ndio mwanaume wa kwanza kunipiga mimi. Hata babangu mzazi hajawahi kuninyanyulia mkono kunipiga. Pato, unanipiga mimi? Siwezi kuishi na bondia, nimechoka.
Sikiliza bwana, hata mimi nimechoka kuishi na wewe. Wewe ni mbwa nini? Nimechoka kuishi na mwanamke ambaye ananiletea mavituko kila siku. Hakujawahi kupambazuka ukaacha kuwa na vituko. Wewe ni mshamba nini wewe? Unaniona mimi sijui kupenda eh? Unaniona kama vile mimi sijui mapenzi, sijui kitu chochote kwenye dunia. Mbavu wewe. Kamata. Sasa hivi nataka utoke. Siwezi kuishi tena na mpumbavu humu ndani. Bora nifuge mbuzi nitakula nyama. Go.
Haya maumivu hayanaga mwenyewe, mkuki umenichoma penyewe, mwenyewe mwenyewe, sijiwezi mwenyewe, wapi kosa najiuliza mwenyewe, amani naitafuta kwa.
Unakuja kupita kwenye anga zangu, unakuja kuniletea ushamba ushamba mimi. Wewe ushamba unaniletea sepa. Wewe unadhani mimi nakubembeleza wewe? Siwezi kubembeleza mshamba kama wewe. Wewe ni mshamba tu kwangu.
Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu. Unauma, unauma, unauma.
Yaani unamjali mtu alafu yeye ajali kabisa kuhusu hisia zako. Au ananiona mimi ni mpumbavu ama sina akili vile. Yaani siku tatu mtu hajalala nyumbani. Alafu Recho, nisikilize basi. Sasa wewe unataka kuondoka alafu hatima yangu mimi na inakuwaje? Eh? Zile ni hasira tu Recho, umenikwaza, nilipaswa tu kuwa hivyo. Hebu naomba tukazungumzie ndani basi, please. Unataka kwenda wapi sasa? Eh? Umenikwaza ndio maana nimezungumza hivyo. Sikuwa namaanisha ubaya wowote Recho. Eh? Recho, hata kama ingekuwa ni wewe, mimi sijalala siku tatu nyumbani, lazima ungeniuliza tu. Mimi nilichokifanya ni kufanya moja ya majukumu yangu kuuliza ulikuwa wapi. Sikuwa namaanisha kwamba labda uondoke na nini, hapana. Hebu twende tukazungumze ndani basi mpenzi wangu.
Wewe Pato, acha tuniendelee na maisha yangu bana. Tumesema umechoka kukaa na mimi wewe.
Mimi sijasema nimechoka kukaa na wewe. Mimi nilichokifanya ni kwamba tu sijafurahishwa na ulichokifanya. Siku tatu Recho, haujalala nyumbani afu bila taarifa zozote. Nakuomba twende tukazungumzie ndani basi. Achia basi mabei, mbona unakuwa tena mgumu?
Pato, acha mimi niondoke.
Recho, usifanye hivyo. Eh? Please, nakuomba unisamehe. Sikuwa namaanisha kwamba labda eti uondoke, hapana. Ni hasira tu hizi, alafu mimi nilikuwa natania. Twende basi ndani tukazungumze.
Nakusamehe lakini kwa masharti.
Niko tayari kwa masharti yote yale utakaonipatia. Na hii kwa sababu tu sihitaji nikuache au sihitaji wewe uniache. Twende basi. Twende basi. I love. Mpaka niongee Kiingereza tena jamani. Okay, I'm sorry.
Twende basi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku.
Shughuli yangu kama kawaida yako on time mwenyewe. Ndio chakula cha Bryden.
Miminie kabisa. Ndio ujaze kama ya bure. Umepika nini leo?
Nimepika kile chakula chako unachokipenda.
We. Umeniandalia juisi yangu?
Hapana bosi, leo sijaandaa juisi.
Kwa nini sasa? Wakati unajua kabisa mimi napenda juisi. Huwa unaniandalia bana.
Ah, ngoja nikakuletea chakula.
Acha nitajiwekea mwenyewe.
Sawa, karibu bosi.
Asante.
Husna. We Husna.
Abe bosi.
Hichi chakula amepika nani?
Ni mimi hapa.
Amepika wewe. Hem, kula hichi chakula. Hem, kula hichi chakula. Unakionaje? Kwa hiyo hichi ndo chakula ambacho umeniandalia mimi, ambacho wewe mwenyewe huwezi kula, si ndio?
Lakini bosi, mimi nilionja chumvi ilikuwa sawa tu.
Hebu acha upumbavu wewe. Chumvi ilikuwa sawa, kwa hiyo hapa imejiongeza au? Eh? Muda mwingine kama haujisikii kuandaa chakula, au hutaki kuniandalia chakula, uwe unaacha, atafanya mke wangu. Sio unafanya vitu vya kipuuzi. Yaani chumvi uliyoiweka hapa hakuna mwanadamu ambaye anaweza akaimudu hii chumvi. Kuna mtu anaweza akala chumvi ambayo umeiweka hapa?
Basi samahani bosi, maana mimi sijaweka chumvi kiasi hichi.
Samahani kitu gani unanikomoa? Au ni nini yani? Mbona unafanya vitu vya kijinga Husna? Kama umechoka kazi huo unasema. Sio kufanya vituko kama hivi. Wanasema mtu mzima kala chumvi, lakini sio kwa chumvi hii. Hii ni chumvi ya kuniua hii. Toka na machakula yako hapa. Toka kale ikiishe. Ni kama chakula yana chumvi kama nini. Nakupigia mkuu. Sorry, one time nakupigia. Nakupigia kaka, si nimeshakwambia? Hapana mkuu, sorry, sio nakufokea. Samahani. Tunaweka kama chumvi kwenye chakula, ndo nini sasa hichi? Kama mtu hawezi kuandaa chakula anaacha.
Shoga yangu, kulikoni huko ndani? Maana Shemila amechachuka namna hii. Mimi unajua hadi nimeshindwa kukaa huko eh? Nini kimetokea ndugu yangu? Hem, niambie. Anagomba nini yani? Jamani.
Kwanza ishia hapo hapo. Nani shogako? Shogako nani nakuuliza? Yaani wewe mwanamke ni mnafiki, mpashukunako, mwana Isaya wewe usiokuwa na haya. Yaani unafanya vitu ili mimi nionekane mbaya. Yaani bicho kama sufuria la uji wa shule, kazi umbea tu na unafiki. Yaani binti una husda kama hujatoka kwenye tumbo la mwanamke. Yaani mamako angejua kama atazaa shetani, asingekuzaa wewe, angebana miguu kofia tumboni, laana wewe.
Husna?
We, tena uishie hapo. Koma kuita jina langu. Husna unamjua wewe? Husna yupi? Husna huu, Husna wichi. Yaani unafanya vitu ili mimi nionekane mbaya, seti. Haya, kwa hiyo ulivyoweka hiyo chumvi kwenye mboga, ulikuwa unataka umpikie wewe? Ulitaka umpikie wewe? Macho tu. Afu sikia nikwambie. Na mimi nikupe ushauri, maana wewe umeshazoea kunipa ushauri sana. Shoga yangu. Hivi kama unamtaka mtu alafu hakutaki, si ujiongeze? Mbona unakuwa unajipendekeza kama kunguni tu, kazi kung'ang'ania mabwana za watu. Eti unapasha kiporo.
Alafu ukitoka hapo uje uniambie eti oh, Husna sijui kaa mbali na bosi, sijui mimi nakupa ushauri, sijui Yaani kumbe ni malaya mmoja tu. Wewe si una mume wewe? Huko ulikotoka hujaacha mumeo. Yaani unaacha mwanaume unakuja eti upashe viporo. Yaani wewe dada unashangaza, yaani mimi nilijua zinachaji. Kumbe hamna kitu, kazi kukodoa tu mimacho. Mlioni kwanza kama jinga tena na usinizoee. Mshenzi wewe.
Ama kweli nyani haoni kundule. Sasa ndo hii hapa. Yaani mimi na wewe. Nani sasa mbona anatakiwa apewe hizo lawama zote? Aha. Kumbe anafanya bato eh? Yaani hajanijua vizuri bado. Yaani wewe unishinde kumchukua Bryden. How? Kwa shepu gani labda kwa mfano? Ile shepu kama njiti. Kumbe ndo maana amepewa maneno akanyimwa mwili. Amekondeana tu maneno hivi anabwabwaja bwabwaja. Hanijui vizuri, mbona nitamnyoosha? Si bado nipo ndani. Yaani atajua kwamba mimi na yeye nani mwendawazimu, nani mpumbavu. Naletea mdomo mimi. Si malaya. Sasa mimi na yeye malaya nani?
Mke wangu, kuanzia leo sitaki mtu yoyote anaandalia chakula zaidi yako. Na sio chakula tu, sitaki mtu anaandalia kitu chochote humu ndani zaidi ya wewe hapo. Yaani haiwezekani mtu anakuandalia chakula, anakutilia michumvi kibao, mtu unashindwa kula. Yaani yeye mwenyewe aliyeandaa chakula anashindwa kula hicho chakula. Maana yake ni nini? Mimi ni mjusi. Yaani mtu anaweka chumvi kwenye chakula mpaka yeye mwenyewe hawezi kula. Hiyo ni nini? Ha? Sitaki mtu yoyote anaandalia chakula. Nawaambia hivi, humu ndani sitaki mtu yoyote anaandalia chakula zaidi ya mke wangu. Sio, mnanielewa? Kwa sababu tunapoelekea tutatiliana hata sumu kwenye chakula. Sasa maana yake ni nini yani? Mtu kuweka machumvi kibao kwenye chakula maana yake ni nini? Maana yake ni mtu ana dhamira mbaya. Sasa kama mtu ana dhamira mbaya, mtu ataweza hata aweke madawa yake kwa sababu ya dhamira zake. Mke wangu utakuja kunikosa kwa sababu ya upumbavu wako mwenyewe. I'm telling you.
Lakini mume wangu, si ulisema Husna ndo anapika humu ndani?
Iwe nilisema, iwe sijasema, ndo ninasema tena. Sitaki mtu yoyote anayeandalia chakula humu ndani isipokuwa wewe. Na kama hauwezi, ni bora nitoke na chakula changu huko, nije nile huko. Nitanunua chakula hata kwenye migahawa. Nije tu nile nibaki salama mimi. Bado nataka kuishi. Kama hauwezi, uniambie mapema kabisa nijue. Sitaki kula chakula kwenye hii nyumba kama haujapika wewe. Period.
Wewe Husna, mbona unafanya vitu kwa makusudi kusudi tu? Aya, umeweka chumvi nyingi kwa nini kwenye chakula? Na nilishakwambia usiwe unampikia mume wangu, nitakuwa nampikia mwenyewe. Aya, umeng'ang'ania wewe sasa hivi unafanya mambo ya makusudi tu. Kama umechoka si uache, nitafanya mwenyewe. Au unadhani mimi nashindwa kupika tu?
Yaani na kweli shoga yangu, ni afadhali tu atuachie sisi tupike.
Bora hata shoga yangu unanisaidia kupika. Sio mtu anafanya mambo ya makusudi tu kunikwazia mimi mume sasa hivi.
Wife, nimekwambiaje?
Mimi napika mwenyewe, asipike mtu mwingine.
Kingine, wewe tabia ya kuniandalia maji ya kuoga koma. Unaniandalia maji ya kuoga, wewe ni mke wangu eh? Unajua napenda maji ya moto au ya baridi? Acha kiherehere wewe. Umekuja kwangu, utaratibu ulio ukuta uache kama ulivyo. Usiniletee mimi kisebusebu. Mavi ya mbuzi.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, sasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini unawaka.
Shoga yangu Njumali, yaani mi naona maisha sasa hivi kilichobaki ni bora tu mtu ukazaa mtoto wako ukalea mwanao peke yako. Yaani maisha sasa hivi ya ndoa ni stress tosha, huwezi amini. Na matatizo kwenye ndoa yangu, yaani najuta, sijui lile lipepo nilikutana nalo wapi likiwa linavuka barabara likanikumba mimi. Laiti hizi pua zingekuwa zinanusa.
Ila mimi namshukuru Mungu kwa kweli, sina changamoto hizo. Namshukuru Mungu mno. Yaani mume wangu ni wa tofauti sana. Yaani kama kupewa, nimepewa. Yaani hata niongee maujinga gani saa hizi nimwambie, yaani yeye sawa tu, ananisikiliza. Kwa napaswa kumshukuru Mungu. Ni kweli kuna wanaojuta, lakini mimi ninamshukuru Mungu sana.
Hongera shoga yangu, wewe Mungu kakukunia nazi. Shoga yangu nywele imekua, yaani imejaa, utafikiri sio ile niliyokuwa naihudumia siku zote.
Kutokana na amani nilionayo kwenye ndoa yangu, ni lazima nywele yangu ziendelee kushamiri tu.
Shoga yangu, tendo kakae kwenye dryer nikukaushe nywele zako zilivyo ndefu hivi, sijui zitakauka saa ngapi. Nimekuweka eh? Samahani shoga yangu, ila sasa shoga yangu, na wewe tatizo lako na wewe umezidi tamaa. Unaona nywele yako ilivyokuwa nzuri sasa hivi nyeusi, yaani ulitaka kuharibu nywele zako kutengeneza madread. Hivi unajua dread ni mbaya sana, zinatesa. Mimi mwenyewe natamani kuyanyoa haya, hazijaota hizi nywele, sema tu sijui unapaka mafuta gani, zimekakamaa.
Haya bei poa, sema zimeota.
Mimi nitakupa mafuta, sema haya mafuta lakini bei ghali.
Haleluya.
Amina.
Mungu abariki sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaitwa Baraka, ninahudumu kwenye kanisa liko hapa mjini, katikati kabisa ya mji, na leo ni siku yangu kupita kila mahali kwa sababu ya kueneza habari njema za ufalme wa Mungu. Kama ilivyoandikwa, alipoona makutano ameketi, alipanda mlimani. Alipoketi wanafunzi wake wakamfuata, akaanza kuwafundisha. Na vivyo hivyo nikaona ni vyema na mimi nipite mahali hapa nizungumze habari za ufalme wa Mungu kwa nyinyi ambao mmepata bahati. Amen.
Baraka. Ha? Mungu. Umeanza lini uchungaji? I see. Nimeishi na wewe zaidi ya miaka 5.
Sijawahi kuona kola ya uchungaji. Sijawahi kuona kola ya uchungaji ndani. Haitoshi. Hakuna hata siku moja mimi na wewe tulikaa tukasema leo tunasali, si wakati wa kula, si wakati wa kulala. Hatunaga maombi. Haya, wewe leo baba yangu unapita sijui ndo kwenye biashara za watu unafanya maombi, unahubiri. Uchungaji umeanza lini? Naongea na wewe, umeanza lini huduma nijue?
Jumali, Jumali, unavuka mipaka, na unapoanza kuvuka mipaka ndio hapo heshima inapoanza kukosekana. Wewe ni mke wangu, kinachotakiwa unitii na ufuate mambo ambayo nakuambia. Ninachokifanya hapa hakikuhusu, ni masuala yangu, acha nifanye mambo yangu. Watu wa Mungu, shetani ana njia tofauti tofauti za kuwaondoa watu wasikie neno la Mungu na ile kweli ya Mungu isiwafikie. Na sisi tuna kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba tunamshinda shetani. Kwa maneno haya machache, Mungu awabariki. Nichamke neema na baraka juu ya maisha yenu na juu ya kazi zenu. Neema ya Mungu ikaongezeke kwenu. Amen.
Amina mtumishi.
Amen.
Karibu sana.
Asante sana. Mungu awabariki sana. Amen. Alafu Jumali, ninaomba uwahi nyumbani.
Nyumbani kupi? Eti uwai nyumbani. Nyumbani kwa nani?
Nimemaliza.
Nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaona,
Hey, shoga yangu. Hey, aibu naona mimi. Hey, wenye ndoa zao mjini, chezea ndoa wewe. Hey, piga kelele kwa ndoa yake.
Njumali kwa kutupanga. Jambo.
Ndoa eti napendwa. Unapendwa na nani? Ungechambwa hivyo. Aibu najionea mimi hapa, mtoto wa watu. Bora yangu mimi nishazoea mangijangiji yangu huko ndani. Sina hata shida mimi. Na washangaa wanaojiproud wanapenda, kumbe hamna anayempenda. Mimi hata kutembea barabarani ningeona aibu. Wanawake wengine bwana kujitia misifa tu eti wanapendwa. Mwenyewe kakondeana kama nini, angekuwa anapendwa angekuwa hivyo.
Hivi nyie? Swala la kukonda, labda kwa mimi kukonda kuna husu nini? Nimekuja saluni kusuka na nimekuletea hela yangu. Haya, swala la kupendwa pia na mume wangu linakuhusu nini labda wewe? Nipendwe nisipendwe hayakuhusu. Kila mtu ana yake, wewe mwenyewe una ya kwako, unashangaa unashoboketi. Bora hata na mimi aliondoka hapa na haya yaliyotokea, lakini akaniambia nikuone nyumbani. Wewe je, unayejuta na ya kwako? Mfuateni mambo yenu. Sio kama mnanielewa. Niondoe kwenye ile likitu niondoke. Wewe vipi wewe?
nilipokuwa mtoto mimi nilisikia mapenzi kwa wengine, hasa mkubwa mimi najionea mapenzi mwenyewe. Unaoteseka moyo huwezi amini, unawaka moto kwa ndani uwaga na kesha popo usiku kucha na waza nilikosea wapi yani. Nilikuambia siwezi peke yangu, nawe peke utabaki wangu. Ahadi nzuri nzuri uliwekeza kwangu, na daima utakuwa wangu.
Mbona mpaka sasa hivi uko macho?
Shoga yangu, acha usingizi nao basi. Yaani mwenzako nina mawazo leo. Wewe acha tu.
Shamila, una shida gani tena? Hujui mimi sipendi ukiwa hivyo.
Unajua ndugu yangu, yani toka nimekuja hapa kwako hamna amani, yani visa haviishi humu ndani, kila siku linatoka hili linakuja hili. Unajua natamani tu niende kwangu eh. Maki naona ni kama nimekuja amani imekosekana kabisa humu ndani.
Kamila, hebu achana na hayo mambo. Huu husiki kwa lolote lile. Kama ni ile Bredin alivyokuangalia vibaya akakufyonza. Mzoee tu mume wangu akiwa na hasira ndo anavyokuaga hivyo. Sasa ukiondoka mimi nitabaki na nani? Na unajua kabisa mimi nimekuita hapa ili uje unisaidie. Sina mtu mwingine yote ninayemwamini zaidi yako Kamila. Usiondoke basi shoga yangu, nakutegemea.
Haya, shoga yangu, mimi nitavumilia. Kama wewe bwana wako akiwa na hasira ndo anakuwa hivyo. Sina namna, nitavumilia. Sasa nitafanyaje?
Fanya tu kwa ajili yangu, wewe nisaidie tu shoga yangu. Wewe ni ndo kama ndugu yangu sasa hivi. Nakuamini sana Kamila.
Haya ndugu yangu, usijali hata.
Basi sawa, ngoja mimi nikalale maana nimechoka. Nilikuja tu kufunga milango kuzima TV. Utanisaidia basi kuzima.
Haya, tangulia, mimi ngoja nimalizie nani yangu hapa.
Haya, usiku mwema.
Haya, sawa. Namna hiyo hadi ujai kwenye mtego. Utanisamehe tu shoga yangu. Niondoke. Niondoke hapa nenda. Labda sio Kamila mimi. Mimi hapa mpaka kieleweke.